So this one is enough for you to understand that dreams are divine message from God. And for you to receive that divine message, you must discern the source. And who is the source? The source is God. The source is God. So when you can discern the source, who is God, he can release, he can open your ears, and he can release instruction direct to your ears. Lakini hiyo jua imeshafanyika kwa maisha yako. Lakini the problem, the instruction that Mungu aliachilia kwa masikio yako ili evaporate namna hiyo ni kwa sababu gani? Wewe kwa maisha yako ya wokovu, wewe mwenyewe haujawahi kuwa serious na maisha yako ya wokovu ama na maisha yako ya kiroho. Ndio maana any instruction that will come itaenda namna hiyo. Any instruction that will come itaenda namna hiyo. Any instruction that will come inaenda namna hiyo, because you have not been serious. Verse 17, that he may do what? That he may do what? In order to turn man from his deed and cancel pride from man. In a dream. In a dream. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimekuambia dream is a significant way that God communicates with. Is a significant way that God communicates with. Verse 18, the Bible says what? He keeps back his soul from the pit and his life from perishing by the sword. He keeps you away. He keeps your soul from the pit, kwa shimo ya mauti. And then his life from perishing by the sword. Kuna upanga iko tayari hivi tu, wewe ukiangukia na kukata umeisha. Kuna shimo, tundu la mauti imekungojea. Wakati utaingia tu hivi utajinasa na maisha yako inaisha hivyo. So God will bring you dreams to warn you not to go that direction that you are going. Because that direction that you are going, kuna shimo iko hapo mbele. Bwana asifiwe. Hiyo direction unaenda, kuna shimo utaingia ndani. Na hiyo shimo ukiingia, maisha yako itaisha namna hiyo. Hiyo direction unaenda, kuna sword iko hapo mbele imekungojea namna hii. Wakati utaenda, maisha yako itaisha namna hiyo. So he released instruction when men slept, when men slumber, he opened their ears and he releases instruction to bring them out from problems, from trouble, from attacks. I decree and I declare in your life as a child of God, as you are praying tonight, may the Lord release instruction direct to your ears. May the Lord release divine instruction and direct to your ears in the mighty name of Jesus Christ. And when you are about to perish, and may the Lord release instruction in you in the mighty name of Jesus. Na ndio maana kuna watu wameperish, kuna watu wamekufa na hawakufa wakufe leo. Kuna watu wamekufa. There is a young man here, wenye walikuwa wanamjua. Now if you see pastor warning you, please listen to pastors. Pastor akikuona, tafadhali sikiza. Okay, ni sawa. Hiyo ndio njia ya kila mtu. Kifo ni njia ya kila. Today early in the morning, wakati tulimaliza kuomba midnight, ile maombi tuliomba mpaka saa 7. Tukaomba, mimi nikaenda direct nikasema wacha tu nioge. Nikaenda nikaoga. Hiyo usiku hiyo nikaoga.
Nikavaa tu nguo nikakaa hapo kwa kiti. Nikasikia hakuna hata usingizi. Bwana asifiwe. Nikasikia hakuna usingizi. Nikakaa hapo, nikakaa hapo, nikaenda enda hapo online. Nikasikia hata sina morali ya online, nikatoka. Ikifika saa 10:30 hivi, nikavaa viatu, nikavaa sweta. Nikatembea, nikaenda mpaka junction. Saa 10:30. Nikaenda mpaka junction. Nikaenda nikasimama mahali hivi, naona watu vile wanaenda kazi. Nachungulia tu watu hivi. Nachungulia tu watu hivi. Nachungulia tu watu hivi. Nilikuwa naambia mteule, nilikuwa nafanya kitu kinaitwa spiritual landing. Wewe unajua spiritual landing? Eh? Unajua spiritual landing ni nini? Nilikuwa nafanya spiritual landing. Nakaa nimesimama tu hivi. Mahali nilikuwa nimesimama ilikuwa juu ya pavement fulani hivi hapo junction. Usiku saa 10 mimi nimeshindwa kulala, nimesema tu acha nitoke. It was spiritual. Nimesimama hivi. Kumbe Nissan yenye ilikuwa imelala hapo, mapolisi kama 6 walikuwa wamelala ndani, wakatokelezea. Nami nikawalenga tu, ni kama sijawaona, na nikasimama tu. Nikasimama tu, nikasimama tu. Nikasema nafanya spiritual landing. Nikasema wacha nataka kufanya kitu yenye watanishuku ama wakuje kuniuliza maswali. Nikajiuliza nifanye nini ndio ama polisi wanikujie waniulize swali. Maana hata nilivaa tu track tu hivyo, nakaa tu kijana kijana ovyo ovyo tu hivyo. Nikatoa simu zangu zote hivi. Na unajua polisi ukikwanga suspicious wanakushukingi, si ndio? Nikatoa simu zangu zote mbili hivi, nikasema sawa, acha niwaangalie alafu nirudishe mbio kwa mfuko ndio nione kama watanikujia. Nikafanya hivyo. Na sioni wana mind to their own business. Nikasema si hawa. Nikasema sasa what is happening? Hawa watu si wakuje tu waniulize, nataka tu niulize swali maana nimeshindwa kulala, nafanya spiritual land. Hebu wewe jaribu hivyo uone kama utapiga simu. Pastor, unajua nilishikwa. Bwana asifiwe. Pastor, unajua nilishikwa. Ukifanya nini? Nimesimama tu kwa stage. Na umefanya nini? Hakuna, mimi nilisimama tu kwa stage na nimeshikwa. Nikaona kila mtu ame mind business. Nikaenda nikapita katikati yao hivi. Nikaenda pita katikati yao tena nikarudi hivi. Nikaenda nikaongelesha soja mwingine hapo, nikateremka nikarudi. Nikapigia my wife, tukaanza kupiga story. Hiyo asubuhi nikaanza kupumzika kitu kama 6:30 hapo. Wakati nasikia kasuiti na redio zake hapo nje. Ndio nikaanza kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. So, ni nini namaanisha? Kuna watu kwa maisha yako, the journey of your life, kuna mahali ulijiingiza, lakini ukakutana na spiritual man akajaribu kukuon, don't go this direction. Wewe shughulika na maisha yako pasi. Unajua hii life lazima mtu ai ni sawa, pasi anashughulika na life yake, but anakuhurumia. Kuna kitu ameona, there is a warning imekuja na anafaa kukataza, lakini anakukataza na usikii. So kuna kijana alikuwa hapa, alikuja many years, nimemjua miaka kidogo, nilimjua kitambo kidogo. So akakuja hapa, oh pastor nisaidie, bla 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 bla, pastor nisaidie. Nikapigia ule anajua, oh huyu nani ako hapa na anahitaji msaada, simsaidie. Ule akamruka. Nikasema tutafanya nini, nitamfanyia. Na amekuja na bibi na mtoto na yeye. Nikamwangalia, maana mimi najua tabia yake, nikasema huyu siwezi muacha alale church. Na kwanza hata akilala church, huyu mtoto mdogo atalala kwa simiti. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua pesa yangu nikapatia Jose, sijui na nani. Ilikuwa wewe na nani Jose? Nikapatia Jose sijui na nani. Wakaenda wakamlipia room hapa nyuma. Hizo maroom. Aenda alale. Sasa mimi nimeamua wacha kufanya hii, wacha kufanya hii. Pasa achana na mimi. Wacha kufanya hii, wacha kufanya hii. Pasa achana na mimi. Wacha kufanya hii, acha kufanya hii. Ikilambana ananikumbuka, ananipigia simu. Sisi pastors tulipewanga roho gani? Hata mtu akutende namna gani, lakini bado ukipigiwa tu una respond. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukitendewa mbona huwezi respond? Bado ananipigia tu, mimi na respond, namsaidia tu.
Namsaidia tu. All of a sudden nilisikia ya mwisho ameenda akachukua pesa ya Oria akamfinya. Sijui aenda akafanya fanya nini akamfinya. Vile tunaongea na wewe hivyo hata alishazikwa ni 1 month ago. Ni 1 month ago George, ama ni 2 weeks ago. Wiki 2 imeisha. Kwa sababu gani? Kwa kutosikiza the instruction. Bwana asifiwe. So ndoto zako zinakuwa cutted short, inakatwa hivi bila kutimia. Young man, kijana mdogo, sijui ni ka George hivi, kijana mdogo mwenye hata bado hajajua bei ya jeans vizuri, hajanunua, hajavaa, hata hajavaa vizuri bado, ndiye anafikiria Mungu ambariki aanze kuvaa vizuri. Hata hajaishi maisha nzuri, hata hajakuwa established kwa marriage miaka, aseme mimi nimekaa kwa ndoa miaka 3 bado. Bado ndoa zake zilikuwa zile za kuoa 3 months na kuacha, kuoa 3 months na kuacha. Sasa bado hata life hakuwa ameanza vizuri. But because of not listening to the instruction, Kalash. Bwana Yesu asifiwe. So it is good always to listen. It is good always to listen. Na kudanganya pastor, muachaneni nayo. Kuna siku hata alishanidanganya. Pastor, haki ya Mungu nitakufanyia, nitafanya. So hizo ndio vitu zinafanya maisha yako inakuwa fupi. Hizo ndio vitu maisha yako inafanyanga maisha yako inakuwa fupi. Hizo ndio vitu zinafanya maisha ya mtu inakuwa fupi. Hata kama ulipangiwa kuishi miaka 80, utapata unaishi miaka 30. 50 inaenda hivyo. 50 inaenda hivyo. Mimi huyo the same young guy mimi naongelea, wakati babake alikufa, do you know nilihire gari and I drove, niliendesha gari mpaka kwa ushago, nikaenda nikazika baba yake. Sasa ndio ujue mimi nikipenda mtu nakuanga nimependa mtu. Na ukienda town watu wanasema he's my brother. Everybody. Oh, hata juzi nilikuwa naenda town, ni vile nilienda town. Haya pastor, unajua ndugu yako alikufa, ulienda matanga? Ah, ndugu yangu mgani? Si mimi ndugu yangu yuko George na Charles yuko. Mimi yes, unasema haujui nani alienda? Oh, nilijua. Mbona hukuenda? Mind your own business. Bwana asifiwe. Vitu zingine uongelelea, unamwambianga tu mind your own. Yes. So hearken to instruction. Wakati walilala, instruction ikakuja, lakini hawajapata. The reason why that instruction will come, ndio ikutenge katika hii sword, ndio usije ukaperish, usije ukaperish, usije ukajiingiza katika hiyo shimo, to that pit, because hiyo shimo inaweza kuwa shimo ya kifo, shimo ya magonjwa, shimo ya mapepo kukuzungusha, kukutumia vibaya. Lakini wewe unaona ni kana kwamba pastor anataka pesa yako. Unaona ni kana kwamba pastor anataka pesa yako. Sasa hata tukiangalia sasa basi pesa hawa, okay, pastor anataka ni ngapi uko nayo yenye pastor anataka? Maana wewe hata yenye uko nayo haijatosha familia yako. Ama imetosha? Unigawie. Nani yenye ako nayo imemtosha? Anigawie. Jose yako imekutosha ni mingi, si ndio? Unigawie. Sasa ile budget ya Cecilia si uniweke hapo. Si uniweke hapo Cecilia, kama unapatianga Cecilia thao 20 every month. Sasa sema kwa hii thao 20 yenye napatianga Cecilia, wacha nipunguze pesa ya Cecilia ikuwe 15, nipatiange pastor 15, 5000. Si inawezekana Cecilia? Si afanye hivyo. Hebu mwambie afanye hivyo. Si mwambie. Mwambie afanyange hivyo. Ni unaniweka kwa budget yako. It is good to put your pastor on your budget. Bwana asifiwe. Dreams from God brings revelation and instruction and warning. Brings revelations, instructions and warning. Na hii ni warning.
He keeps back his soul from the pit and his life from perishing by the sword. Verse 19, he chastened also with pain upon his bed. With pain on his bed and with strong pain in many of his bones, failing to hearken into instruction. The Bible says in the book of Genesis 37 verse 5. Understand that God uses dreams to reveal plans. God uses dream to reveal his plans in your life. To reveal plans. The Bible says, now Joseph had a dream, and he told it to his brothers, and they hated him even more. Wakati Yusufu alipokea ndoto, akaenda akaexplainia ndugu zake. Mandugu zake wakamchukia kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Eh? Kwa sababu ya, soma Bible. Kwa sababu ya ndoto. Wakamhate even more. Next verse, the Bible says what? So he said to them, please hear this dream which I have dreamed. Tafadhali sikiza hii dream ambayo nimeota. Ndarota. Sikiza. Verse 7. There we were binding sheaves in the field. Then behold, my sheaves arose and also stood upright. And indeed your sheaves stood all around and bowed down to my sheaf. Sasa hii ni ndoto ana explain. Ana explain. Verse 8. And his brother said to him, shall you indeed reign over us? Yani hao wakaona sasa huyu ni kana kwamba hii kitu anatuexplainia ni kitu ya kutu overpower. Ya, si uongee, nilisema uongee. Ya kufanya nini? Ya kutu overpower. Bwana asifiwe. Sasa leo hii Jose aote ndoto aende kuambia Cecilia. Cecilia aanze kusema wewe hii ndoto yako ni kana kwamba ni kama unataka kunifinyilia. Bwana asifiwe. Ati unataka kufanya nini? Kunifinyilia. Cecilia aote ndoto aenda kuambia Lena, Lena najua nimeota. Nikiwa ninakuambia enda uoshe kanisa na ukishaosha ukuje uniambie umemaliza. Lena naye kusikia anasema, oh, hivi ndio naonanga watu kama nyinyi, hivi ndio walianza. Mimi hautanikalia hapa. Mimi sitakubali kukaliwa. Sasa Lena naambia Cecilia, mimi sitakubali kukaliwa. Sasa hivyo ndio mandugu za Yusufu walikuwa wanaambia Yusufu, wewe, do you think you can reign over us? Wewe unadhani unaweza kuturule? You cannot reign over us. You cannot reign. Eh? Or shall you indeed have dominion over us? Wewe huwezi. So they hated him even more for his dreams and for his words. Wakamchukia kabisa kwa sababu ya ndoto yake na ile explanation ile alikuwa na try ku explain the dream. Next verse, the Bible says what? Then he dreamed still another dream and told it to his brothers and said, look, I have dreamed another dream. And this time the sun, the moon, and the 11 stars bow down to me. Hey. Sasa akasema sasa hii ni koru, sema kumeumana. Usifungue hiyo mdomo yako, utafanya mdomo inuke. Ukishinanga tu, utafanya mdomo yako inuke. Na hata maybe haujasugua, su panue panue, at least hewa ipite. Choke. Ichieni. Eh? Akasema namna gani? Then he dreamed still another dream and told it to his brother and said, look, I have dreamt another dream.
And this time the sun and the moon and the 11 stars bowed down to me. Nyota 11 imeininamia. Next verse. So he told it to his father and his brothers, and his father rebuked him and said to him, "What is this dream that you have dreamed? Shall your mother and I and your brothers indeed come to bow down to the earth before you?" Haiwezekani. Sema haiwezekani. Hivyo sasa ndio wenye mnakuanga. Mkiambiwa kitu ya ukweli mnasema haiwezekani. Mnapewa vision, hii haiwezekani pasi. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. Mungu anaweza akatumia kila mtu. Mungu anaweza akaongelesha kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaachilia warning kwa kila mtu kwa kanisa. Bora tu umeokoka. Anaweza akaachilia warning, ucommunicate on the behalf of the church. Bwana asifiwe. Lakini saa zile tutasema oh, haiwezekani, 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 haiwezekani. So saa zile vita inashuka, ndio sasa tunaanza kuregret. Haya, na hii kitu si mnakumbuka nani akituambianga? Haya, kwani ilikuanga too serious? Bwana asifiwe. Kwani ilikuanga too serious? So that is what happened. That is why you perish of not understanding the instruction that God has released through dreams. Bwana asifiwe. Dreams are very powerful in your life and they are very important. 11 is what the Bible says what? Verse 11. And his brothers invaded him, but his father kept the matter in mind. Kept the matter in mind. Then his brothers went to feed their father's flock in Shechem. 20. And Israel said to Joseph, "Are not your brothers feeding the flock in Shechem? Come, I will send you to them." So he said to him, "Here I am." Twende. Then he said to him, "Please go and see if it is well with your brothers and well with the flocks, and bring back word to me." So he sent him out of the valley of Hebron, and he went to Shechem, kitu kama hiyo, Shechem. Now a certain man found him, and there he was, wandering in the field. And the man asked him, saying, "What are you seeking? Ni nini unatafuta? Twende. So he said, "I am seeking my brothers. Please tell me where they are feeding their flocks." Twende. And the man said, "They have departed from here. For I heard them say, 'Let us go to Dothan.' So Joseph went after his brothers and found them in Dothan. Now when they saw him afar off, even before he came near them, they conspired against him to kill him. Wataka kumuua. Bwana asifiwe. Wakataka kufanya nini? Huyu mtu anajipendekezanga ndio huyu amefika. Si tumfanyie ile kitu. Tumfanyie? Tumfanyie ile kitu. Wakataka kumuua. Then they said to one another, "Look, this dreamer is coming." Mroti ndio huyu anaku. This dreamer is coming. Twende. Come therefore, let us now kill him and cast him into some pit. And we shall say, some wild beast has devoured him. Wanyama wamefanya nini? Wamemkula. Wild beast has devoured him. We shall see what will become of his dream. Tutaona. Tutafanya nini? Tutaona. Read with me the scripture. 21, the Bible says what? 1 to 20. Twende kwa sauti.
But Reuben heard it, and he delivered him out of their hands, and said, "Let us not kill him."
Let us not kill him. Reuben akasikiza na akakomboa Joseph. 22, the Bible says what?
Twende verse 23.
So it came to pass, when Joseph had come to his brothers, that they stripped Joseph of his tunic, the tunic of many colors that was on him.
Ehe.
Then they took him and cast him into a pit, and the pit was empty, there was no water in it.
Twende.
And they sat down to eat a meal. Then they lifted their eyes and looked, and there was a company of Ishmaelites coming from Gilead with their caravans, bearing spices, balm, and myrrh, on their way to carry them down to Egypt.
Twende.
So Judah said to his brothers, "What profit is there if we kill our brother and steal his land?
What is the profit when we kill our own brother? Tutafaidika kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee na kusoma.
Come, let us sell him to the Ishmaelites, and let not our hand be upon him, for he is our brother and our flesh." And his brothers
Listen. Twende.
Then the Midianites traders passed by. So the brothers picked Joseph up and lifted him out of the pit, and sold him to the Ishmaelites who traded with them from Silver. And they took Joseph to Egypt.
Twende.
Then Reuben returned to the pit, and indeed Joseph was not in the pit, and he tore his clothes.
Twende.
And he returned to his brothers and said, "The land is no more, and how shall I go home?"
31.
So they took Joseph's tunic, killed a kid of the goats, and dipped the tunic in the blood.
Verse 32.
Then they sent the tunic of many colors, and they brought it to their father and said, "We have found this. Do you know whether it is your son's tunic or not?"
33. And he
Recognized it and said, "It is my son's tunic. A wild beast has devoured him. Without doubt, Joseph is torn to pieces."
Twende.
Then Jacob tore his clothes, put sackcloth on his waist, and mourned for his son many days.
Many days. Twende verse 35. And all his sons and all his daughters arose to comfort him, but he refused to be comforted. And he said, "For I shall go down into the grave to my son in mourning." Thus his father wept for me. Twende.
Now the Midianites had sold him in Egypt
To Potiphar, an officer of Pharaoh and captain of the guard. Twende. 37. Oh, inaisha 36. And the Midianites sold him into Egypt unto Potiphar, and officer of Pharaoh and captain of the guard. Bwana Yesu asifiwe. How powerful is the dream? There are dreams, there are kind of dreams you can dream. Don't explain them. Because if you explain them, utaweka vita kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So the only thing that ilikuwa inafanya si ati aliua yeye. No, Joseph hakuumiza mtu. Joseph hakuchukia mtu. Bwana asifiwe. Yeye ni ndoto aliota na aka-explain. Bwana asifiwe. So kwa kuexplain ndoto yake akachukiwa na ndugu zake na akachukiwa na wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. But at least kulikuweko na mtu ambaye alikuwa anampenda. Am I communicating to somebody? So that only told you that dreams gives you divine direction. It gives you divine direction on what to do and what not to do. Bwana Yesu asifiwe. When you read Genesis 28, hebu rudi nyuma hapo 28, chapter 28, verse 10. Chapter 28, verse 10. Nataka uelewe how powerful is the dreams. 28 verse 10.
The Bible says, now Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. Verse 11. So he came to a certain place and stayed there all night because the sun had set. And he took one of the stones of that place and put it at his head, and he lay down in that place to sleep. Akalala hapo, mahali hapo, na kisha akafanya nini? Akalala. He lay down at that place and he slept. Verse 12. After sleeping, then he dreamed, and behold, a ladder was set up on the earth. Ngazi imewekwa kutoka hapa mpaka juu mbinguni. A ladder was set up on the earth. Katake modi wa Ngai. Ehe. On earth, and its top reached to heaven, and there the angels of God were ascending and descending on it. Bwana Yesu asifiwe. When you discern the source of the dreamer, you will be dreaming heavenly dreams. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shida ya kwamba Wakristo kulingana na matendo yao, unapata sasa badala wote ndoto ambayo inaweza ikakusaidia, ndoto ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako, ndoto ambaye wakati utafuata that instruction, at least something good itokeleze kwa maisha yako. Wewe ni kuota tu nikinyongwa. Ati nimeota nikinyongwa pastor. Nimeota pastor nikikimbizwa. Nimeota pastor nikisijui nikifanya nini, nikifanya mapenzi. Oh pastor, nimeota kuamka, hey, napata kitanda ni baridi. Bwana asifiwe. Nimeota pastor ati marafiki zangu walikuwa wananiambia niongoje nikojoe. Eh? Sasa wewe unangojewa ukojoe, wakati umeanza tu hivi pa ndio unashtuka. Wale marafiki wangapi wamewahi ota hiyo ndoto ya kwamba mnacheza game alafu naambia marafiki si mungoje nikakojoe tafadhali nakuja. Yaani wewe unaota ndoto kama hizo. Wangapi wamewahi ota ndoto kama hiyo? Unaona vile mnaangalia chini. Sasa nyinyi wote ni victim ya hiyo ndoto. Bwana asifiwe. Ati niongoje, mnacheza mpira. Unacheza mpira, unacheza mpira. Alafu katikati ya kucheza mpira unasema aki tafadhali shika goal, wacha mimi niende nikojoe nirudi. Sasa wakati unakojoa, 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 una feel kwa ndoto makojoa iishi. Kwa ndoto na feel, unaona Cecilia vile anaitika hivi. Cecilia ni general. Cecilia ni general, anaelewa hii mambo. Wewe una feel kwa hiyo ndoto yako makojo iishi na unasikia uchungu. Kushtuka. Ni kama una swim sasa. Una swim. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema huyu akaenda akalala, naye akaota ngazi ambayo imewekwa kutoka hapa mpaka mbinguni. And the angels of God, the angels of God were ascending and descending on it. Next verse, the Bible says what? And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, God of Abraham, your father, and the God of Isaac, the land on which you lie, I will give to you and your descendant. Bwana asifiwe. Ya kwamba hiyo ardhi ambayo umelala, mimi Mungu nitakupea pamoja na watoto wako na wajukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. So dreams are divine message. Dreams are divine directions from God. They are divine directions from God. Dreams. They are divine directions from God. So huyu akaota. Now, and for you to dream that dream, the kind of this dream, for you to dream, you must be connected. Sema kukua connected. Sio kukua mganga mganga vile uko hivi, mganga mganga ueleweki hivi. Bwana asifiwe. You must be connected. Ndio sasa wote hiyo ndoto ya kiungu. Akaambiwa ya kwamba where you lie, Abraham your father and the God of Isaac, the land on which you lie, I will give To you and your descendant. Ya kwamba mimi Mungu nitakupatia, mimi nakutangazia. May the Lord give you divine directions on your dreams. May the Lord give you divine direction on your dreams. In the mighty name of Jesus, may you understand the power of your dreams. In the name of Jesus. And anything that you will listen from God, may you possess it in Jesus' name. Pokea kwa jina la Yesu Kristo na kutangazia Bwana akupatie tu. Halo, upewe na Bwana. Kuna watu wanaota lakini wanateseka. Ati pasta, niliota nikihesabu pesa mingi. Eh? Pasta, niliota nimetajirika, lakini unakufa ukiwa maskini. Pasta, niliota nimeoleka, lakini maisha yako unakaa mpaka 70 years hujawahi hata, haujui hata gauni ya white inavaliwa namna gani. Pastor, niliota, niliota. But let me tell you, child of God, be a prayerful person. Connect yourself to God. Once you connect yourself to God, any dream that you will dream, it will be godly. Ndoto yoyote utaota itakuwa ya kiungu, na ikiwa ya kiungu lazima itatendeka kwa maisha yako. Natangaza iwe sehemu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Never ever puuza your dreams. Mimi huwa sipuuzangi dream, nachukulianga dreams zangu serious. Huwa sipuuzangi hata kidogo. Mimi sipuuzangi. Huwa sipuuzi ndoto. Nikiona hivi natafutanga, lazima nijue ilikuwa inamaanisha nini. One day nilikuwa nimelala nikaota na nika-explainia my wife. Nimeota mimi nimeenda nimenunua mabati 31. Si niliwaambia hata hapa. Nimeenda nimenunua mabati 31. Na ni za 2.5. Si hata za 3 meter, 2.5. Na wakati nimenunua mabati, nimeota nimenunua 2.5, nimepelekea mtumishi wa Mungu mahali. Alikuwa anajenga. Hiyo ni sasa ni kwa ndoto. Alikuwa anajenga. Lakini sasa mimi kuamka kwa hii ndoto, nikaanza kujiuliza, huyu pastor mwenye nimemuota anajenga kanisa, ajenge, ameshamaliza kujenga. Sasa itakuwaje mimi nampelekea? Na wakati nilikuwa nampeleka hizo mabati 31, nilipata ujenzi inaendelea. Sasa mpaka hata yeye alikuwa ananiambia, sasa hizi mabati zako maana umeleta ni fupi, ni 2.5 ni fupi, na zenye zinagongwa hapa ni 3 meter 3 meter. Sasa wacha hizo 3 meter zigongwe, alafu hizo zako zitaongezwa pale juu, pale juu. Sasa nikashtuka kwa ndoto tukiongea naye. So nikaanza kujiuliza ya kwamba sasa huyu ajengi kanisa. Mimi ndiye hata sijaanza kupanga, maybe naipanga tu kimaono, lakini sijajua hata nitaijenga wapi. Sasa ni kwa nini ndoto kama hii imekuja? So nikakaa nika collect myself. Nikataka kujua maana. Nikarudi kujua, oh, kuna mipango ninapanga kujenga mimi. So Mungu anajaribu kuniambia kenye ninataka kwenda kujenga hakuna mtu amewahi jenga. Bwana asifiwe. So ili ni complete, niweze, lazima nitangulie huku kuitoa sadaka huku kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati mimi nitaanza ile iende bila kukua. You understand their divine directions. Sio kila, oh, hapana, hii ndoto hii. Ati mimi nipatie pastor mabati 31. Do you know that is how much? Mimi siwezi. Hiyo siwezi. Sasa unaona Mkristo anafinya pesa kwa mikono yake anafanya kisha kinaenda na mla. Unaenda unang'ang'ana na kujenga ushago, unajenga jenga hivyo, unajikuta umerogwa, umekufa mapema. Umeenda kujenga jenga hivyo, kazi sasa imepotea, pesa imepotea, nyumba imebaki hivyo katikati, inazoekea hivyo nusu. Sema nimekataa. Hiyo sio sehemu ya maisha yangu. Hiyo sio sehemu ya maisha yangu. In the mighty name of Jesus. Any plan that you have in your life, God always analetanga direction kwa ndoto. Mipango yote unakuanga nayo kwa maisha yako, anakuletianga direction, njia ya kupita na kile kitu ya kufanya. Ni wewe ndio unapuuzanga. Ndio maana every day you fail because you don't take it serious. There is a lady from Aliniambia aje Johannesburg, aliniambia, "Man of God," nilikuwa naongea na my wife jana, "Man of God, I'll be starting sending you my tithe, and tomorrow I'm going to send you something good." Mi nikasema, "Glory to God, hallelujah, Bwana asifiwe." Sasa mimi nikaenda, niko tu nimelala, akaniambia, "Man of God, I want to quit my job." Nikamwambia, ni alikuwa nurse. Nikamwambia, "No, don't quit." "No, man of God, I have fear. I don't feel comfortable in this place. It's like people are planning to harm me. It's like people are using bad things, blah, blah, blah." Nikamwambia, "No, just relax. Don't quit job because of fear. You just relax." "No, you know, man of God, blah, blah, blah." Nikamwambia, kenye ufanye, we endelea na kufanya kenye ulivyosema unataka kufanya. Unajua lazima pia nifikirie pesa. Nikamwambia, wewe tuma tu ile pesa ulikuwa umesema. All of a sudden kesho yake akaniambia, "No, man of God, I will not send you money because nimequit kazi already, so sitakuwa na pesa ya kukula nikitafuta kazi ingi." Mimi nikamwambia, "It is okay, may the Lord lead you." Mimi nikamwambia, "It is okay, Mungu akuongoze na akupatie kazi ingine." Na remember, mimi sikumpigia simu nikamwambia from today nataka unitumiange tithe. No, ni yeye mwenyewe alisema ya kwamba, "Pastor, nililala nikaona ninakupatia pesa yangu fungu la kumi, nakupatia, na sasa nitaanza kukupatia. And next week on Monday I am sending you." It was on Friday. "I am sending you." Si aliota? It was divine instruction yenye Mungu amempatia. Lakini sasa yeye akaenda kinyume na instruction, akaenda na kinyume mpaka wa leo vile tunaongea na wewe hivi. Hata nikikupatia chat zenye tuna chat, najua huko Amerika ukishindwa kulipa nyumba si kama huku. Amefukuzwa nje, amefungwa kwa prison for 3 days, ametoka, ameenda kuishi kwa hizi mashelter. Najua si kama huko. Huko kuna mahali mtu mwenye hana home kwake, mahali pa kukaa, kuna police station, nyumba za government, mnaenda mnawekwa na mnapimiwa masaa ya kutoka na masaa ya kukaa nje. So mnakaa ni kama watoto wako shule, hizo mavitanda mingi kwa hall. Sasa hapo ndio leo namuuliza, "And where are your things?" "I don't know, man of God. I don't even have a charger. Even my phone is about to be locked. I don't have even money to pay my phone." Amerika masimu zote zinalipwanga mdogo mdogo na magari zote ni za mdogo mdogo, nyumba pia ni mdogo mdogo, chakula ndio wananunuanga cash na nguo, but kila kitu ni mdogo mdogo. Amerika zinakwanga tu mdogo mdogo. "I don't have even money to pay my phone. I don't have even charger." Kaambia, "Why are this happening?" Lakini mi najua chanzo ni nini. Mungu alimpatia divine direction. Only place protection yake ingetokelezea, maana alikuwa na lot of fear, lakini yeye alipuuza, aliangalia tumbo yake, wacha niache kazi alafu nikule pesa yangu. Kuna mahali Elisha alikuwa anaenda, akapewa direction na Mungu, enda na utapatana na mwanamke na atakupikia chakula na utaku. Wakati alikutana na yeye, alimwambia, "Nipikie chakula nikule." Akamwambia, "Mimi hata sina, ile yenye niko nayo ni yangu na mtoto wangu, na nipike, ikiisha ni hivyo tukufe." Akasema, "Hapana, hiyo ndio mimi nataka, nipatie nikule." Wakati alimpikia mtumishi wa Mungu akakula, what happened? Increase. Bwana asifiwe. So there are things when you get instruction, never ever jokes with them. So many Christians life yao imekuwa delayed because kupuuza instruction that are coming through dreams. Kupuuza instruction that are coming through your dreams. But today I pray for you, may the Lord help you. Ushawahi ota ndoto ambaye ni Mungu amekupatia instruction lakini ukapuuza? Natangaza Mungu akusamehe na anze na wewe mara nyingine kwa jina la Yesu Kristo.
Kama alisema hataongea na wewe, leo hii ninaomba Bwana aanze kukuzungumzia kupitia ndoto kwa jina la Yesu. Wacha Bwana akupatie suluhisho ya maisha yako kupitia ndoto in the mighty name of Jesus. May the Lord told you what to do, what to do in your life in the name of Jesus. Bwana asifiwe. Kuna watu mliambiwa kitu na Mungu na mmepuuza tu, na ndio maana mmekwama. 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 Before even hata mimi nifungue kanisa, hata naitwa pastor, lakini mimi si pastor, siwezi nikahubiri. Nilikuwanga naota ndoto. Naenda naambia huyu reverend alikuwa hapa. Naenda naambia apostle. Naenda naambia marafiki zangu. Naota nawaambia, naota nawaambia. Naota nawaambia. Nalala hivi naona niko kwa kanisa. Naombea watu, nafanya deliverance. Ora baba baba, come out, out, out. Na mimi hata bado sijaanza kuhubiri. Bwana asifiwe. Mungu anakuonyesha on what to do, what is going to happen in your life. Bwana Yesu asifiwe. Kile kita take place in your life. Leo hii Mungu alikuambia ya kwamba hii nyumba unakaa hufai kukaa hapa. Lakini wewe bwana, aki mimi kwanza kaswiti. Aki mimi hapa ni kuzuri siwezi enda. And God already has released the warning that you should come out from that place. Lakini wewe bado umekataa, umekaa. Umekaa. Na ndio maana unasikia ugumu. Unasikia ugumu. Leo Magia alikuwa amenipigia akaniambia ndoto. Akaniambia sio mbaya, ndio maana nakwambia. Akaniambia nilikuwa nimeota, ati ameota walikuwa wanatafuta nyumba na my wife. Na my wife akaona nyumba akamwambia chukua hii. So wakati anasema anachukua hivi, mteule akakuja akamnyang'anya. Akamnyang'anya. Mteule akamnyang'anya nyumba. Bwana asifiwe. Akamnyang'anya. Na kuangalia hata yeye alikuwa na mipango ya kuhama. Bwana asifiwe. So ukiota na nyumba, nikamwambia kwamba it's me, inamaanisha protection. Inamaanisha protection, ulinzi. Because kwa hii scenario ako na my wife. My wife ni kama mimi. Bwana asifiwe. Me and my wife tuko pamoja, we are one. So once umeota na my wife unajua ya kwamba I am there. Sasa mimi nikiwa hapo, I'm her spiritual father, I'm protecting her. Kisha akaota nyumba yenye nimempatia. It means amepewa cover, is a protection. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuna kimwizi kinakuja kinaiba. Sema tumecancel. Yeyote ataiba protection yangu usiku wa leo, tunamcancel kwa jina la Yesu. Tunamcancel kwa jina la Yesu. Mwizi yoyote anayekuja kuiba kile Mungu amenipatia leo hii tunamcancel in the name of Jesus. Lakini usiseme ni mteule, hakuwa mteule. Remember, shetani hata ni roho. Anaweza tumia image ya kila mtu, anaweza tumia hata Lena ama George ama anyone ama your best friend Ann. Wote ati niliota Ann amenipiga kofi na amenifanyia hivi. Aki pastor Anna nitakii mzuri. Imagine nimeota pastor, nimeota Anna amenipiga kofi na amenifanyia muovu. Huyu Anna nitakii mazuri. So see Ann, it is an instruction or a warning. Bwana asifiwe. Remember, it is an instruction ama warning. So ni wewe dig deeper ndio understand. And the only way to understand your dreams, the only way to understand your dreams, it is by being connected to God. You be connected to God. Verse 14, the Bible says what? Also your descendants shall be as the dust of the earth. You shall spread abroad to the west and the east to the north and the south, and in you and in your seed, all the families of the earth shall be blessed. Because of what? These blessings are coming because this person ameota. Sasa hizi ni baraka anapewa akiwa kwa ndoto.
Bwana asifiwe. Anapewa akiwa kwa ndoto. Verse 15. Behold, I am with you and will keep you wherever you go and will bring you back to this land. For I will not leave you until I have done what I have spoken to you. Paka ile siku nitafanya kile ambacho nimeongea na wewe, sitawahi kuacha. I pray for you, may the Lord never leave you. May the Lord never leave you. In the mighty name of Jesus. Verse 16, the Bible says what? Then Jacob awake from his sleep. Akaamka sasa kwa usingizi and said, surely the Lord is in this place. Kweli Mungu yuko mahali hapa. Hey my God. Mama Lena aliota nimenunua gari ya white. Bwana asifiwe. Nimenunua gari ya white. Ninaendesha. Na imepata that week nimeenda kuuliza gari ya white mahali pale. Naye akaota nimenunua gari ya, sema napokea. Sema surely the Lord is in this place. God only communicates mahali hakuna kuna kwanga na utakatifu. Hapo ndio Mungu atadwell, ndiye acommunicate na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema surely the Lord is in this place and I did not know it. Na sikujua. Kumbe Mungu anakuanga hapa na sikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Verse 17, the Bible says what? Tutaenda mpaka 22. 17. And he was afraid and said, how awesome is this place? This is none other than the house of God. Akaita hapa the place, the house of God. And this is the gate of heaven now. This is the gate now. Maana aliota ameona ngazi imewekwa kutoka chini mpaka juu. Sasa yeye akasema this is the house of God and this is the gate now. The gate of the heaven. Ameipatia hivyo jina. Twende. Then Jacob rose early in the morning and took the stone that he had put at his head. Unaonanga komanda anagonga na mawe kwa madhabahu. Aliota akiwa Jerusalem na akaiweka kwa madhabahu. Sasa ukiulizanga ni kwa nini komanda anawekanga mawe? Hiyo ndio maana mawe iko hapo. Umeona sasa maana yake? Sasa ufunga hii. Then Jacob rose early in the morning and took the stone that he had put at his head, set it up as a pillar, and poured oil on top of it. 20 verse 19. And he called the name that place Bethel, but the name of that city had been Luz previously. Sijui Liz, whatever. Twende. Verse 20. Then Jacob, wewe unacheka na wewe hata hujasoma. Nani amecheka? Verse 20 nasema namna gani? 20, 1, 2, 3. Unaona? 1, 2, 3, twende.
Then Jacob made a vow, saying,
If God will be with me and keep me in this way that I am going, and give me bread to eat and clothing to put on. 21. So that I came back to my father's house in peace, then the Lord shall be my God. 22, the 22. And this stone which I have set as a pillar shall be God's house, and of all that you give me, I will surely give a tenth to you. Chochote Baba utanipea, I'll give a tenth to you. Bwana asifiwe. Sasa wewe unakanga tu hapa. Najua niliota, pastor aliniotea kazi, nimepata. You don't give even a tenth. Unakulanga tu, unaingiza kwa tumbo na bado haujawahi nona na hautainona. Bwana asifiwe. Hautawahi no. Na si ati utanunua nguo mpya, bado tu uko tu na zile nguo zako za kila siku. Si ati sasa ndio sijui utatajirika, hautaitajirika, bado you are the same yesterday, today and forever. So kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. So dreams are very important. Give me Acts.
16 verse 9. Acts 16 verse 9. The Bible says what? And a vision appeared to Paul in the night. A vision, ndoto, appeared to Paul in the night. A man of Macedonia stood and pleaded with him, saying, "Come over to Macedonia and help us." Come to Macedonia and help us. 20. Verse 10. Now, after he had seen the vision, immediately we sought to go to Macedonia, concluding that the Lord had called us to preach the gospel to them. Bwana asifiwe. When Paul was sleeping, the vision came. Wakati akaona mtu anamuongelesha, anamwambia, "Come and help us in Macedonia." After Paul kuona hiyo vision, akaamka akasema, "This is God. Mungu ananiita niende nihubirie hawa watu." Na akafunga virago, akaanza safari na akaenda. Bwana asifiwe. Akaenda kufanya nini? Akaenda akapeleka injili Macedonia. So dreams are divine direction. Dreams give you directions. Your emotions or unsolved issues can stop you to dream. Your emotions or unsolved issues. Your emotions or unsolved issues can stop you not to dream godly dreams. Can stop you. Ecclesiastes 5:3. And also understand that your enemies can bring deceptive dreams or fearful dreams in your life. Your enemies. The Bible says, for a dream comes through much activities. A dream comes through much activities, through much activity. And a fool's voice is known by his many words. Dream comes from many activities. So the things that you watch all the day. Una watch pornography. Ukifika usiku, what do you think to dream? Utaota nini? The same thing. Bwana asifiwe. Una watch movies za horror. What do you think to dream tonight? So utaota tu mtu anakuja hivi anakunyonga hivi kenyonyo. Inakuja kenyonyo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio utaota, Walking Dead. The things that you are watching. Bwana asifiwe. For a dream comes through much activities. It depends. So remember also, your enemies can bring bad dreams of fear in your life. Wanaweza wakaleta fearful dreams or deceptive dreams in your life. So how to unlock your dreams. Tunataka kuomba. How to unlock your dreams. Number one, write it down. Write it down. Write your dreams down. Acts 2:17. Acts 2:17. Write your dreams down. Ndoto yote ambayo umeota, make sure umeandika chini. And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out of my spirit on all flesh. Your sons and your daughters shall prophesy. Your young men shall see vision, and your old men shall dream dreams. So any dream that you are dreaming, make sure umeandika chini. But it shall come to pass when God will pour his spirit upon men. And young men wataona vision, shall see vision, and old men shall dream. Wewe utaona maono, lakini old people wataota. Bwana asifiwe. You will see visions.
Ghost. Wewe bado ni kijana mdogo. Wewe utaona vision. Wewe utaona umefly umeenda majuu. Wewe utaona umeoleka. Wewe utaona umefungua biashara. Wewe utaona umefanya visions, directions, warnings. Utaona yote. But old men will dream. Bwana asifiwe. But when God ameachilia roho yake ndani yako. And ili Mungu aachilie roho yake, nimekuambia you must be connected. You must be connected. You must be always be a prayerful person. Ndio achukue roho yake amimine ndani yako. You must be a prayerful person. Without being a prayerful person, nothing can happen in your life. Nothing can change in your life. Bwana asifiwe. And I decree, I declare in the name of Jesus, may the Lord pour his spirit upon you. May the Lord pour his spirit upon you. In the mighty name of Jesus. Wacha Roho Mtakatifu wa Bwana ishuke ndani yako, ikuonyeshe mambo ambayo haujui, ikufunze mambo ambayo haujui, ikupeleke mahali ambapo hapajui, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sometimes unatembeanga mchana, unafika mahali unaona haya, si hapa nishawahi kuja na nilikujanga mwaka gani, lini? Wangapi washaona kitu kama hiyo? Eh? Unaenda tu mahali, wewe unaenda mahali sema, ah, hapa si nishaikuja. Paka unajisumbuka, unajisumbuka, unajisumbuka. Hapana, ni ulikuwa unaenda ukiwa umelala. Ni visions. Bwana asifiwe. Ya kwamba one day utakuwa mahali hapa, unaambiwa one day utajikuta hapa, one day utajikuta hapa, one day utajikuta hapa. In a vision you see. Mimi hata kuna siku nilikuwa naongea na mtu. Sasa mi naona ni kana kwamba kenye nafanya nilikuwa nishafanya. So najiuliza, si kwa ndoto, physical. Ah, si kitu nilikuwa nishafanya. In a vision nilifanya, but iliongojea kufanyika physical. Hello? Niliongojea kuifanya physical. Kuna siku Kenya Power, watu wa Kenya Power wakati wametuletea kisirani. Ile siku sasa walikuwa nakujia pesa yenye walikuwa wanataka niwapatie, wakakuja, mmoja akakuja kwa ofisi. Sasa walikuwa wanataka mimi nishuke kutoka kwa ofisi ni waende niwaongeleshe kwa gari. Nikamwambia George, hapana, mimi sishuki. Ukiwaona waambie wakuje kwa ofisi, si hao ndio wako na haja ya pesa, waifuate kwa ofisi. Sasa zingine unakaa na kiburi kiburi kidogo, inaweza kukusaidia. Bwana asifiwe. Waifuate kwa ofisi. Mimi siwezi shuka na pesa yangu ati nakuletea wewe kujia. So mimi nikakaa hapo kwa ofisi nikamwambia George, ukiwaona waambie ofisi ni juu. Haya, akakuja. Sasa jamaa amekaa hapo ananiongelesha, lakini mimi naona si conversation tulikuwa tushapitia. So ananiongelesha lakini mimi najiuliza, aje? Si huyu ananiambia tu vitu nilikuwa nishaambiwa. Ananiambia vitu nilikuwa nishasikia, nishajua. Kwa ndoto, kwa vision alikuwa tumeshakaa chini tukaongea. Mimi hata sijui idea ya kumpatia hiyo pesa nilimpatia ilitoka wapi. But ilikuwa ni kwa vision ati atakuja na utampatia pesa fulani. Yote na inaenda, hata hawakuwa wanapingana. Yote ilienda hivyo vile nilikuwa nimesema. Bwana Yesu asifiwe. You will see vision. The day will come to pass when God will pour his spirit upon flesh. And wakati Mungu ataweka spirit yake ndani yako, utaanza kuona maono. Mimi nakutangazia uanze kuona maono. Nakutangazia uone maono kwa jina la Yesu. Nakutangazia uone maono kwa jina la Yesu. Hata kama utajiingiza kwa biashara, wacha ulale uone kama kwamba hii biashara itaendelea ama haitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla haujaingia kwa ndoa, wewe utaona maono huyo mtu anakuchumbia. Uone ni kana kwamba ni wale wa hit and run ama ni wale wa kukaa kwa ndoa. May you see visions in the name of Jesus. Wacha Bwana akuonyeshe kwa jina la Yesu Kristo kile ambacho kinakukula. Wacha Bwana akuonyeshe. Halo? Wacha Bwana akuonyeshe. Akuonyeshe wakati ataachilia roho yake ndani yako.
And you must be a prayerful person. You must be connected. You must honor God. You must fear God. You must change your behaviors. You must be a good person. Bwana asifiwe. Uache ushene, uache kuchelewa chelewa. Honor them that God has called for your sake. Bwana asifiwe. Honor them. Listen to them. Listen to them. Wacha kukaa tu hivyo hivyo tu. Listen to them. And God will release his spirit upon you. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hakuwa nabii vile sasa maandiko inasema he was a great prophet in Israel. But because of obeying Elijah, he received double mantle and he began to prophesy more than his father. He begins to see more visions more than his father. Hata we nakutangazia leo, wacha itendeke kwa maisha yako. Wacha itendeke kwa maisha yako. Hakuna haja ukwame na mimi sijakwama. Sasa kwa nini ukwame na pasta wako hajakwama? Kwa nini ulie na pasta wako alii? Na kutangazia hautalia kwa jina la Yesu. Na kutangazia hautahangaika kwa jina la Yesu. Na kutangazia hautapigwa vita, na kama utapigwa vita utashinda, maana hata pasta wako amepigwa na akashinda. Am I communicating to somebody? Sasa shida wewe uko tu hapo. Uko tu hapo. Ndio maana utapigwa na uchoke na ubebe virago urudi ushago. Wewe umeona pastor amerudi ushago na si ati apigwangi. Christianity is a battlefield. Jua hiyo kama uko unajua. Christianity is a battleground. It's a battleground. If you don't know that, now you know. And if you don't know, forget about it. Bwana asifiwe. It's a battle. Yes. You fight even what you don't know. Wewe unapigananga tu. Kwa jina la Yesu, ombeni. Sasa nikisema haya ombeni. Baba nakataa. Your fight is a battleground. You are fighting even what you don't know. Yenye hata hiyo kitu yenye unapigana nayo unasema leo hii nakufunga na katika jina la Yesu toroka, ondoka. Ikiapia tu hivi. Mungu niponye. Hiyo kitu yenye uko na ujasiri unasema roho ya mashetani, roho ya majini, roho ya madevil worship, kwa jina la Yesu toka. Hapo tu watu wa devil worship, hata mtu mmoja tu, hata ule mwenye naonanga akitrend sijui Chief Godlove, akuje tu na hizo manguo zake tu hivi. Utaona vile watu wanakimbia hapa wanaacha pastor peke yake. Bora tu akuje na hizo magauni. It's a battleground. Bwana asifiwe. Na only them that wins ni wale wenye wako na ujasiri na wenye hawachoki. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa tu hapo unachoka choka, itaapia kwa ndoto au utataka kupiga vita tena. Utanyikwa watu wanaomba wanascatter by fire by thunder, die in the name of Jesus, I scatter you. Na kukanyaga na miguu yako. Utasikia utasema watu wanakanyaga, wanasema hey, nyinyi mnajua kenye mnakanyaga nyinyi. Utakuwa una nyamaza. Bwana asifiwe. Lakini nakuombea Bwana akupe ujasiri. Bwana akupatie ujasiri ya kushinda vita. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Upewe ujasiri. Number 2, how to unlock your dreams. Pray for wisdom. Pray for wisdom. James chapter 1 verse 5. James chapter 1 and verse number 5. If any of you lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally and without reproach, and it will be given to him. Is there anyone that is lacking wisdom? Kuwa na hekima, and you will be able to unlock your dreams. You will be able to unlock your dreams. Number 3, submit to God's dream. Submit. Submit to God's dream. Submit to God's dreams. Matthew 6:33. Submit to God's dream. Submit to God's dreams. Matthew 6:33. But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all things Shall be added to you. First seek the kingdom of God. Submit to God's dream. And everything that you need, you will be given. Bwana asifiwe. Anything you will be given. The reason why, umesubmit, umeseek first the kingdom of God.